Serikali ya kaunti ya Kericho imeanza kutekeleza agizo la kuondoa masoko yaliyo karibu na barabara kuu.
Na zoezi hilo linatekelezwa baada ya ajali ya barabarani ya Londiani kuwaua watu 52.
Na wafanyabiashara hata hivyo wanadai zoezi hilo limeharakishwa na halina mpangilio.
Na Brenda Wanga anaarifu zaidi.
Jumapili asubuhi na maafisa wa serikali ya kaunti wameanza kutekeleza agizo la gavana. Katika soko la Kapkelek, askari wa kaunti walikuwa wakiongoza zoezi la kuondoa soko la wazi lililoko kando ya barabara. Wachuuzi hapa wakiteta kwamba hawakuelezwa mapema.
Soko lakini ni ile tu kuzingatia masharti nzuri ya kutuokolea, kwa sababu hii soko tumehamishwa abruptly kwa kigafla, kwa ile wakati hatukuwa tunatarajia kwamba tungeweza kuhamishwa.
Kilioko, niliamka asubuhi tukaelezewa kwamba tuhame kutoka kwa barabara tukuje kaunti. Hii kaunti ambayo iko hii kiwanja ni kubwa sana.
Kuondolewa kwa soko hili kunafanyika siku chache baada ya ajali ya lori na magari kadhaa iliyowaua watu 52 huko Londiani. Wauzaji bidhaa kando ya barabara wakikiri kuwa biashara yao kando kando ya barabarani ni hatari.
Barabara kweli, magari inakuja spidi, hujui ajali inatokea wapi, hakuna pahali utajikinga. Ni hiyo tu niko nayo.
Na huku wakihamishwa kwingineko, wachuuzi hawa wanasema serikali ya kaunti ya Kericho inastahili kuwapa eneo mbadala linaloweza kuwafaa.
So pe tumepelekwa nikaa tumetupwa, tumepelekwa kwa msituni, hatutakuwa na mahali pa kuingia kujisaidia wakati ya mvua, hata kwa wakati ya lunch, kwa sababu sisi tunapendanga kukula wakati mwingine kwa tunapokuwa kwa soko, huwa tunasaidika na ile vibanda pale kwa soko. Lakini
Kwa stima tena tuna stima, security tena hakuna, tunahangaika na mikwajo imetosa sisi na kanjo.
Huko Murang'a na Machakos, wachuuzi bado wanaendelea na biashara zao kando kando ya barabara, huku waking'ang'ania wateja kila wanaposimamisha magari yao. Hapa wachuuzi na wenye magari hukimbilia sehemu zilizoko kwa ushindani licha ya hatari inayowakodolea macho.
Accident hufanyika. Wasee hupigwa na nduthi hapa. Wasee hupigwa na pikipiki hapo hivyo kadhaa kadhaa. Lakini bado kuna venye wasee hujangalilia.
Gavana wa Murang'a ameeleza kuwa ni vigumu kuwaondoa wachuuzi hawa kwa sasa kwa vile hakuna vipande vya ardhi vya kujenga masoko. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.